Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media? Karibu katika mahojiano mafupi. Leo tunaye mmoja kati ya watu mashuhuri kweli kweli katika kanda ya Ziwa. Unapozungumzia watu wa burudani ndani ya kanda ya Ziwa, basi huwezi ukamwacha Nyanda Kabundi. Ogopa, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika tasnia, lakini pia ni mmoja kati ya mainfluencer kwa hivi sasa, tunaweza tukasema hivyo. Amekuwa akifanya kazi na watu mbalimbali katika namna nyingi na tofauti tofauti za kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Bana, leo tunaye ndani ya VOT Entertainment, tutakwenda kupiga naye mastori kuweza kufahamu kuhusiana na vitu vingi ambavyo anashughulika navyo, of course pia tasnia ya kiburudani na vitu vingine kwa ujumla. Bana, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Mara ngapi unafika VOT?
VOT hapa sijawahi kufika, ila ishawahi kunihoji.
Yes? Ilishai kukuhoji Mike.
Ya.
Karibu sana, jisikie uko nyumbani, hizi ndio ofisi zetu bwana.
Asante sana, asante sana.
Kwa ufupi tu ningependa kufahamu kuhusiana na elimu ya Nyanda Kabundi. Elimu yako ilikuwaje na ulisoma labda ukaishia level gani?
Mimi sijasoma kabisa, hata chekechea sijagusa, sijagusa.
Kabisa. Changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Mimi nimekuja, hata mimi darasa nimekuja kuliona darasa tunaenda kusherekea.
Yes.
Yaani kuna watu wanamaliza la saba, ndio nikaliona darasa kwamba kumbe ni paa hivi. Yaani ndio ikawa mara yangu ya kwanza kupaona darasa.
Changamoto ilikuwa ni nini? Mazingira labda uliokuwa unaishi hakukuwa na shule au wazazi wako labda hawakuamini kwenye elimu zaidi?
Ilikuwa ni nani kwenye ufugaji. Kwenye ufugaji mimi nilikuwa ni mzuri sana kwenye kuangalia mifugo.
Ndio. Yes.
Ya, nilikuwa mzuri sana. Kwa hiyo mzee akaona nikimpeleka shule huyu na mifugo itapata shida.
Tapoteza mtu. Pengine kuna mtu yoyote kwenye familia ambaye alisoma labda?
Yaani si kwenye familia yetu watu ambao wamesoma kabisa, kuna mmoja tu ndo yuko chuo.
Yeah. Ndio. Alifanikiwa hadi level gani?
Yuko chuo sasa hivi. Yuko chuo. Ya, yuko chuo.
I say, pengine ushawahi kujilaumu labda kwa nini labda sikusoma, au kuna namna yoyote huwa unajutia kuto kuwa na elimu?
Sasa kipindi kile nakatazwa kwenda shule, nilijilaumu, yani nilikuwa najutia.
Ndio.
Kwa nini mimi sikusoma eh?
Yes.
Kwa nini jamani? Kwa nini? Yani nikawa najilaumu. Kwa nini? Yani kwa nini sijaenda shule? Muda mwingine nalaumu hadi wazazi.
Yes.
Ila kadri ya muda unavyozidi kwenda, wale ambao walienda kusoma wakamaliza la saba, wengine wakaenda hadi sekondari.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutoka sekondari wakakuta mimi nishapiga hatua.
Ushapiga hatua na umefanikiwa zaidi yao.
Nishapiga hatua sana. Ya, nishapiga hatua. Yaani hadi sasa hivi mimi sijawahi kujutia kwa nini sikusoma? Sijawahi kujutia.
Hauwezi ukajutia.
Kwa sasa hivi sijawahi kujutia, ila kile kipindi nilikuwa najutia. Kile kipindi naona wenzangu wanaenda shule, wanarudi, wanakuja wanaongea Kiingereza.
Ilikuwa inakuumiza.
Lakini sasa hivi Kiingereza
Unafanya tuition labda, lakini pia kwa upande wako Kiingereza kidogo nakiongea.
mimi nishajifunza, mimi nilijifunza tu kuandika.
Yes.
Nilijifunza kuandika, nilijifunza kusoma. Nakumbuka zile a e i o u, ba be bi bo bu cha che chi cho chu. Baadaye nikaanza kufundishwa kuziunganisha. Nilipambana ndani ya wiki moja nikawa nishajua kabisa, nikatupa na vitabu.
Ulikuwa na umri gani yani wakati unajifunza kusoma?
Ni 2017. Kuna mdogo wangu ndo alinifundisha.
2017. Yeah.
Mdogo wangu wa kike. Yeah.
Kwa ndo alikufundisha bana kaka tunasoma hivi ni chache hicho hicho.
Yeah, akaanza kunifundisha na mimi kutokana na hasira ambayo niliyokuwa nayo, yani nilikuwa na hasira.
Yes.
Ndani ya wiki nikajua kusoma kila kitu.
Kuhesabu namba?
Kuhesabu namba zenyewe nilikuwa najua kabisa tokea zamani ya.
Ulikuwa unafahamu. Okay, tuzungumzie kuhusiana na safari yako ya content creation ama comedian. Kwanza ningependa kufahamu kwa upande huu. Kwa upande wako wewe ni comedian au ni content creator?
Mimi mwenyewe hata sijui ndugu zangu. Yaani mimi kuna muda sijielewi. Kwa mimi ni comedian ni content creator. Yaani ambao itakiwa nyie ndio mnajua. Wewe ukiniangalia utajua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. So mimi kuna wengine wanaita comedian, wengine hivyo, yani sijui.
Kwa hiyo unavyofahamu labda tofauti yao ni nini, labda kuna hao macomedian na content creators au kuna namna?
Kwa kweli kwenye hivyo vitu mimi sina ujuaji sana kuhusu na hivyo vitu. Sina ujuaji sana.
Yes.
Mimi ninachojua, nikifanya kitu kizuri watu wakakipenda, ni basi wamekipenda.
Yes.
Lakini sasa Kwenye kutofautisha content creator na comedian, hapo kwa kweli ndugu yangu sijui.
Maana yake kwa tafsiri za kawaida za Kiswahili inaweza kukusaidia, labda comedian ni hawa wachekeshaji wamekuwa na tafsiri hapo, lakini content creator ni watengenezaji wa maudhui kwa ujumla.
Sijui.
Kwa hiyo comedian anaweza akawa pia ni content creator. Kwa hiyo kwa upande wako maybe kutokana na tafsiri hii kwamba mchekeshaji anaweza akawa anatengeneza maudhui, lakini pia comedian kwa maana mchekeshaji anatengeneza maudhui, lakini vile vile content creator anatengeneza maudhui, lakini anaweza asichekeshe, ila kikubwa ni ametengeneza maudhui. Kwa upande wako, maudhui ambayo umekuwa ukiyatengeneza, unahisi moja kwa moja huwa yanalenga kwenye kuchekesha au kwenye kutoa elimu au kuna namna tu huwa unatengeneza maudhui? Na unaweza ukajiweka katika engo ipi?
Kuna vitu vingine natengenezaga. Kimfano kama kuna kama haya matukio hapa majuzi nimefanya content na nani, nipo kwenye gari na sukuma gari fanyaje iwahi.
Ndio.
Sawa, maana yake gari na ilikuwa inatembea taratibu, mimi nikasimama kwenye kile kiti nikaanza kusukuma kile kiti hivi. Hiyo ni kitu ambacho ni ukweli, mimi imeshawahi kunitokea na nilikuwa nasukuma mimi. So nilikuwa nasukuma.
Ulikuwa unasukuma.
Kuna siku moja gari tulikuwa na haraka sana, gari ikachelewa, yaani jinsi inavyoenda gari ni tofauti na jinsi ambavyo mimi natarajia iwahi.
Yes.
Ikabidi nianze kusukuma mle ndani kwenye kile kiti. Sasa
Kwamba gari lilikuwa haliendi spidi.
nikaja nikagundua kumbe haisaidii kitu. Sasa ni zamani hapo. Nikaja nikagundua kumbe haisaidii kitu.
Yes.
Kuna vitu vingine navifanya kwenye uhalisia wa maisha yangu ambao sasa hivi nikikumbuka kwamba kumbe hichi kitu ni haiwezekani na kinachekesha.
Yes.
Yaani unawaza kuna kitu unakiwaza mwenyewe ambacho kishawahi kutokea kinakuchekesha kwa muda huo, umeshaelewa.
Umeshaelewa maana.
Umeshaelewa kwamba kumbe hivi bana, kumbe gari inasukumiwa nje.
Yes.
Si umenielewa?
Maanake pale tunaweza tukasema ulikuwa umetengeneza maudhui.
Yeah, nilikuwa nimetengeneza, sijajua ni maudhui au ni kuchekesha, ila mimi nilikuwa natengeneza kitu ambacho mimi kishawahi kunitokea yani.
Umeona kwamba Yes.
Yaani ipo kwenye uhalisia wangu, ni ukweli wangu yani. Ya, kwa hiyo baada ya kuja kuelewa kumbe gari inasukumiwa nje, nikaona nikifanya hii lazima watu watafurahia. Ya, lazima watu watafurahia.
Okay, unaamini creativity kwa maana ya ubunifu una mchango kiasi gani kwenye swala zima la content creator ama comedian kuweza kufanikiwa, yani kwa nyie watengeneza maudhui pamoja na wachekeshaji?
Mimi ndugu yangu, kuna muda labda mimi nasema ni Mungu tu.
Ndio?
Kwa sababu kuna muda mimi vitu nafanya, yani nafanya kitu ambacho mimi naona ni kawaida, lakini unashangaa kitu kinaondoka hivi.
Watu wamefurahi
Watu wamefurahi, sijajua wanachekaga au waga wanashangaa au wanaenjoy. Wao ndio wanajua basi.
Yeah.
Ya, lakini mimi waga nafanya, kuna kitu mimi waga nafanya, nafanya kitu sijui kama hichi kitu kinachekesha. Sawa, na kiposti. Mimi naona hichi kitu ni cha kawaida, lakini nashangaa kinapata watazamaji wengi zaidi. Sasa mimi sijuagi wale wanachokitazamaga wanachekaga au wanafurahi au wanashangaa.
Ndio hapo kuwauliza watazamaji wako kwamba pengine kuna namna tu washakukubali wewe kama wewe, au pengine maudhui yao huwa yanawafurahisha zaidi, na ndio maana hata unaona comment zinakuwa nyingi, lakini pia na engagement kwa ujumla zinakuwa za kutosha, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa maana hiyo sasa hujanipa jibu kwamba ubunifu unaweza ukawa na mchango kiasi gani pengine kwa content creators, namna yani ile ya ubunifu wa utengenezaji wa maudhui.
Au utengenezaji wa maudhui mbalimbali, maana tofauti tofauti.
Yes.
Hiyo faida yake, faida ni kukuletea makampuni, faida ni kukuletea matangazo, faida ni kukuletea pesa kupitia mitandao yako.
Yes.
Ya, ndio hicho kitu. Maana yake ukifuatiliwa sana, watu wakipenda kitu unachokifanya, inakusaidia kukuletea makampuni, inakusaidia kuletea matangazo, inakusaidia kukutengenezea pesa mtandaoni.
Yes.
Ya.
Kwa upande wako unahisi umefanikiwa kiasi gani katika utengenezaji wa maudhui na namna ambavyo unapata sponsors pamoja na brand kuweza kupata matangazo? Unahisi kuna namna gani au kiasi gani umefanikiwa kupitia content creation, yani kutengeneza maudhui?
Na ni kiasi kikubwa sana. Ni kiasi kikubwa sana, kikubwa sana.
Ndio.
Ya, ambacho siwezi kuelezea, ila ni kiasi kikubwa mno.
Ya, sikuwahi kutarajia kama maudhui au content creator au kuchekecha. So msielewi siko upande gani. Inaweza kukuletea pesa nyingi kama hizi. Kwa kweli kuna muda tu inafikiaga tu nabaki tu na unashangaa. Ya, kuna muda inabaki tu unashangaa, basi sema basi kuna vitu vingine basi ni kumwachia Mwenyezi Mungu ndo anajua. Ya.
Tuzungumze kuhusiana na hili shati ambalo ni maarufu kweli kweli. Watazamaji wengi bila shaka wakikuona tu na hili shati wanakuwa tayari washafahamu kwamba huyu ni Nyanda Kabudi jamani. Tupe siri ya hili shati.
Sasa hili shati bana, hili shati nalipenda kweli, historia yake.
Yes.
Wife aliniombaga pesa ya kwenda kununua haya manani yanaitwa majava haya. Anataka ashone
Kama mavitenge fulani.
anataka ashone mavitenge haya magauni, si magauni wao ndo wanaita. Ya kipindi hicho wife yupo kwenye mimba, nadhani mimba ya kwanza.
Yes.
Nikampa wife akaenda akashona. Sasa lililobakia wife akaja akanipa. Baada ya kuijaribisha bwana, shati kali kali sana. Bwana.
Kwa hiyo shati hili ni kwamba ulinunuliwa na mke wako.
Hii shati ni kali sana. Hii shati ni kali sana. Naweza sema hili shati nilipenda sana kuliko mashati yangu yote, kuliko t-shirt zangu zote, kuliko shati ambazo nishagawahi kuvaa.
Na shati ambalo alikununulia mama mtu.
Ya, ni wife.
Lilikuwa ni kwa ajili yake au?
Alienda kushona baada ya kubaki, baada ya yale mabaki kubaki.
Yeah. Yes.
Wife ndo akabidi aniletee hii. Sasa bwana imebaki, nimeona nikusumie nini, nikushonee shati.
Akasema nimshonee shati mume wangu.
Ikabidi ameniletea sasa.
Tunaona unalitumia zaidi kwenye kutengeneza maudhui. Pengine ukiachana na ile kuipenda kawaida, umehisi labda ni moja kati ya shati ambalo una bahati labda katika utengenezaji wako wa maudhui.
Sasa nilikuwa najikuta kila ukitaka kufanya content uko nalo.
Unajikuta umevaa hiyo.
Kila ukitaka kufanya content unajikuta uko nalo. Kila ukitaka kufanya content unajikuta uko nalo. Sasa siku moja nikaenda kwa Steve.
Yes.
Nilienda kwa Steve. Steve akaniambia bana, Steve mweusi akaniambia bana, ili shati hili hebu lishikilie liwe kama icon yako, kwa sababu content zako nyingi watu wamekuona huko na hili shati, hebu kuwa nalo vizuri hilo shati ya kuwa nalo vizuri.
Steve mweusi. Yes. Lina bahati.
Kwa hiyo ndio hapo nikawa serious na shati langu na kipindi naenda kwa Steve ilikuwa ni muda kidogo.
Na ilikuwa ni kipindi gani? Yeah.
Labda ni sasa hivi ni muda kidogo umepita, labda miaka kama miwili inaenda kuisha.
Yes.
Yeah.
Of course noma sana. Pia sisi tumepata baraka kwa sababu shati huenda lina bahati na sisi tukapata bahati zingine katika kipindi chetu.
Nina bahati ni yani. Yeah.
Juzi hapa hivi tumeona uliweza kuhudhuria bunge, ulifika pale bungeni ukaweza kuhudhuria, lakini pia baadaye uliweza kuzungumza mambo mbalimbali. Tupe experience ya wewe kufika bungeni, lakini pia mazingira yalikuwaje na wewe namna ulivyofika, experience tofauti.
Yeah.
Tunaamini kule wanafika viongozi wakubwa sana. Kwa upande wako nafasi ile ulipokea vipi kwanza?
Nilipokea vizuri, ila sasa nina masikitiko makubwa sana.
Kwa nini?
Ule muda tunaalikwa kwenda bungeni, nafikiri tulialikwa na waziri wa ardhi kwenye bunge la bajeti, kuhudhuria kwenda kusikiliza mambo ya kiardhi.
Yeah. Yeah.
Mimi nikajua baada ya kufika bungeni na mimi nitachangia hoja kama venye wabunge wanachangiaga hoja. Sio, nielewa.
Ehe.
Mimi nimeenda kabisa, najua kwamba mimi naenda kusimama pale, niseme kama Baba Levo anaposimamaga pale, kuna ni ungurume.
Kwamba na wewe utaenda kuongea.
Ni ungurume kuhusu wafugaji, ni ungurume kuhusu kanda ya ziwa, ni ungurume kuhusu mambo ya, na mimi nilalamikia mambo ya barabara nini hivyo na vitu ambavyo nilikuwa nimeenda navyo huko.
Yes.
Nashangaa ndugu yangu, nafika bungeni tunapitishwa njia, piteni huko. Sasa nikashangaa sehemu tulipokuwa tumekaa, yaani sisi tuko juu kidogo, wabunge wapo chini tu.
Mnawatazama kwa chini.
Wache kusema hii imekuwaje tena ndugu zangu, mimi nimewekwa huko.
Sehemu
Mimi nimekuja hapa kuchangia nini hoja.
yeah.
Sasa habari za kunileta huko juu sasa ndugu zangu inakuwaje?
Unaona kama huwezi tena kuchangia hoja.
Sasa kuna hao wanaozunguka bungeni hawa si watu wa nani hawa, maafisa wa usalama.
Yes.
Nikamuita.
Mmoja wapo.
Nikamwambia ndugu yangu, Sasa mimi humu nimekuja bungeni.
Yes.
Nina hoja ambazo na mimi nataka nichangie na mimi bungeni ndugu yangu.
Uziwasilishe.
Kwa hiyo kama kuna uwezekano unipe basi na uonge nao nipate nafasi na mimi nikamzungumze yaliyomo moyoni.
Uweze kuwasilisha. Yes.
Akanisonda akaniambia wewe.
Kwamba haitakiwi.
Akaniambia tu wewe. Hebu tulia. Acha, tulia, acha. Sasa sikuelewa sasa hii ina maana gani ndugu zangu. Kwa kweli mimi kwanza nilikuwa najua labda na mimi kama naenda kuchangia hoja, kweli sikupata hiyo bahati. Ndio hivyo sasa tu ikabidi tu sasa baada ya ule muda kutoka tukaonana na mawaziri wa bunge nini hivyo nikaishia tu kufurahi na wabunge na mawaziri.
Hapo hapo pengine kuna protocol mbalimbali za kuweza kufanya na kuweza kuzifuatilia ili kuweza kuchangia hoja. Pengine ungepata nafasi, ni hoja gani ambazo ulilenga kuwasilisha kwa niaba labda ya watu wako wa wafugaji, watu wa ardhi, na tasnia yako kwa ujumla ya burudani?
Ni hoja ni nyingi sana.
Yes. Kama hoja mbili hivi ambazo ungewasilisha kwa niaba ya.
Hoja ni nyingi sana. Naweza kusema hoja ya kwanza.
Yes.
Nafikiri nitasema hoja ya kwanza tulitamani sana kwenye hii nchi sisi wakulima tupewe mbolea bure.
Mbolea bure.
Kwa wakulima.
Kwa maana ya pembejeo.
Kwa maana ya pembejeo, maana yake changamoto kubwa kwa wakulima kwa sasa hivi ni mbolea.
Na wakulima ni wengi, unahisi serikali ingeweza kutoa kwa kila mkulima vijiji vyote Tanzania?
Serikali inaweza bana.
Unahisi hilo jambo linawezekana?
Inaweza. Inaweza. Tutapata mazao sana. Mazao yatapatikana, mazao yatakuwa mengi sana.
Kwa hiyo hiyo ni moja chochote ambacho kilikuwa
Unielewa? Yeah, ardhi ndio kila kitu.
Safi sana. Of course ni experience.
Yeah.
Ehe, tuendelee hapo hapo. Tulikuwa tumeishia kwenye masuala ya ubunge, lakini pia.